Naam, nimeweza kusogezea ishara ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzifanya katika ngoma yake ambayo ameweza kuitoa leo inayoitwa Yatapita. Ifahamike wazi kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajionyesha kwamba wazi yupo Freemason, na pia nimeweza kuonyesha baadhi ya matukio ambayo ameweza kuyafanya katika hii ngoma yakiashiria wazi kwamba Diamond Platnumz ni mmojawapo ya wanachama wa Freemason. Ifahamike kwamba kuna ishara ambazo zinafanyika ambazo wasanii wengi ambao wanapokuwa katika chama hicho cha Freemason huzifanya pasipo watu wengine kujua kwamba anazifanya mtu ili aweze kutangaza chama chake au ili nyimbo yake iweze kwenda viral. Ifahamike kwamba Freemason ni watu ambao wameshikilia dunia. Kwa hiyo wasanii wanapokuwa katika chama hicho mara nyingi huonyesha ishara zao au huonyesha ishara ambazo zinaonyesha wazi kwamba wapo katika chama hicho, ili mradi tu nyimbo zao ziweze kutrend zaidi na pia ziweze kupendwa zaidi. Hii ni video ambayo au hii ni picha ambayo nimeweza kuonyesha wazi kwamba Diamond, kuna kipande ambacho kinaonyesha Diamond anachezea nyoka. Ifahamike wazi kwamba nyoka ni kiumbe ambacho kinatumika sana na wachawi au ni kiumbe ambacho kinatumika sana na watu ambao wapo katika himaya hiyo ya siri. Na ifahamike wazi kwamba kiongozi mkubwa katika hiyo himaya huwa anabadilika na kuwa nyoka. Kwa hiyo hali hiyo Diamond Platnumz ameweza kufanya au ameweza kuonyesha hii video ikionyesha wazi kwamba anakubali nyoka au anaupenda nyoka, lakini ni kiashiria tosha ambacho kinaonyesha wazi kwamba Diamond Platnumz yupo katika chama hicho cha Freemason. Na ndio maana nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kwamba kuna ishara ambazo huwa zinafanyika ambazo watu wengi hawazijui katika nyimbo. Hali hiyo wengi wanabaki njia panda pasipo kujua maana ya hiyo video au maana ya kitu fulani ambacho kinaonyeshwa. Na pia kuna ishara ambayo Diamond Platnumz ameweza kuonyesha vidole vitatu. Hizo ni ishara ambazo zinaonyesha wazi kwamba anasapoti katika chama hicho cha Freemason au anataka nyimbo yake iweze kwenda viral zaidi. Na ifahamike kwamba hizo ni ishara ambazo huwa zinafanyika katika nyimbo mbalimbali ambazo Diamond huwa anazifanya ili mbali tu aweze kuendelea kuwa maarufu zaidi, kwa sababu tunafahamu kwamba unapokuwa umejiunga katika chama hicho cha Freemason mara nyingi lazima uweze kufanya ishara fulani ili uendelee kuwa maarufu zaidi. Kwa hiyo hayo ndio matukio ambayo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kwamba Diamond Platnumz ameweza kuyafanya ili mradi tu aweze kuonekana au ili mradi tu aweze kuisifia au kukisifia chama chake cha Freemason. Na pia ifahamike wazi kwamba kuna picha ambazo amesha kuzipiga na aliyekuwa mkuu wa Afrika Mashariki Sir Chande ili hali alishafariki, lakini kuna picha ambazo zilionyesha wazi kwamba Diamond Platnumz yupo katika chama hicho cha Freemason. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hizo ni baadhi ya ishara ambazo zimeweza kuonekana katika hii video mpya ya Diamond Platnumz. Toa maoni yako ambayo unahisi kwamba kwa upande wako ni sahihi kile ambacho kinafanyika katika nyimbo za Diamond au sio sahihi.